Sikia mbiu Yesu
Mtazamaji wa Mahubiri TV, nikukaribishe kwenye somo la pekee sana ambalo linaelezea ni jinsi gani unaweza ukatii au ukafuata kile ambacho Mungu anakihitaji. Unahesabiwaje haki? Ni swali ambalo kila mmoja anaweza akajiuliza. Kuna wakati unajaribu kuacha dhambi fulani na unajikuta kwamba unairudia, unatubu, unarudia, unatubu, unarudia. Mungu anakuchukuliaje katika mambo kama haya? Je, unaweza ukawa umepotea kabisa na usiokolewe tena? Ni maswali ambayo watu wengi wanajiuliza. Hivi ni kitu gani ambacho kinaweza kufanya hata kama umeokolewa na baadaye ukapotea? Maswali haya yamehangaisha watu walio wengi sana. Na ukaribishe katika somo hili ambalo linakwenda kujibu maswali yako, utii katika Yesu Kristo. Na katika somo hili nikupe tahadhari. Usije ukasikiliza sehemu moja ya somo ukadhani umejua kila kitu. Yako maeneo kadhaa na kila kipande kinaunganishwa na kipande kingine. Unaposikiliza sehemu ya kwanza, sikiliza na sehemu ya pili. Usiache. Usisikilize sehemu ya pili kabla sehemu ya kwanza. Kila sehemu inategemeana. Kwa kuto kusikiliza somo zima, unaweza kujikuta umehitimisha vibaya. Tafadhali sana sikiliza yote. Karibu. Mungu akubariki. Leo nataka tuongelee utii kupitia kwa Yesu. Kwa nini nahitaji tukimbilie kwenye hili somo? Hili somo litasaidia makundi kadhaa ya watu ambao wanasikiliza na kutazama sasa hivi. Mfano, sikiliza vizuri, ujue haya makundi ambayo watapata msaada kwenye somo la leo. Kuna mtu amempokea Yesu, lakini bado kuna dhambi anapambana nazo. Tuko sawa eh? Na hata wakati mwingine anaungama. Niliongea habari za watu kama hawa juzi hapa, kwamba unaungama na unamwambia Mungu sitarudia tena, na unajikuta umerudia tena. Hawa watu wanafikia kiwango ambapo wanakuwa na mashaka na safari yao ya mbinguni. Anajiuliza, hivi ninakwenda kweli kwa staili hii au siendi? Asa lazima uelewe Mungu anaposema kwamba anataka matendo mema ya kwetu anamaanisha nini? Usipoelewa maana yake utakuwa unaishi chini ya hatia siku zote. Tuko sawa? Na bahati mbaya sana, Mungu atusaidie katika hili ambalo nakwenda kulisema. Mimbari hii hapa tunapoongelea ni sahani ya chakula cha kiroho. Inategemea hapa umelishwa nini. Unaweza ukajikuta kwenye mimbari hii unalishwa kitu ambacho ukitoka hapo hujisikii tena amani na Mungu. Unajisikia hatia mpaka unaenda nyumbani. Mpaka unadhani kuna watu maalum wamewekewa mbingu na wewe sio wewe kabisa. Tena kabisa. Unasema hii sasa mimi nitaenda kweli hivi kwa staili hii jinsi ilivyo. Sasa mtuombee tunaolisha. Mungu atusaidie sana. Maana hapa ndipo chakula kilipo hapa. Tunawalisha kitu gani? Bahati mbaya ni hii. Huwezi kutoa usicho nacho. Kwa hiyo kile ambacho ninacho kiroho ndicho ninachoweza kushare. Haleluya. Sikiliza haya maneno ya Yesu kwanza kabla tujaenda mbali ili yakusaidie. Kwa kuwa mwana hakuja kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Hilo la kwanza uelewe mission ya Yesu. Kilichomleta duniani sio ili wewe uweze kuhukumiwa. Yeye mission yake ni wewe uweze kuokolewa. Sasa matendo mema ni yapi hasa ambayo yanahitajika? Sikiliza. Kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 fungu la 17. Hivi wale wasomaji wangu leo wamepotea? Wangekuwepo hapa mmoja, yuko pale bwana. Sawa sawa. Shika microphone. Wakorinto wa pili sura ya 5 fungu la 17. Soma ndugu yangu. Kaa tu, unaruhusiwa. Sura ya 5 fungu la 17.
Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo,
Ndio. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya nani? Ya Kristo,
amekuwa kiumbe kipya,
Amekuwa kiumbe kipya.
ya kale yamepita,
Ya kale yamefanya nini? Ndio.
tazama yamekuwa mapya.
Tazama yamekuwa namna gani? Mapya. Sharti uwe ndani ya nani? Ya Kristo. Ukishakuwa ndani ya Kristo, anasema wewe unakuwa kiumbe kipya. Ikiwa kuna madudu yoyote uliwahi kufanya huko nyuma, hayahesabiwi. Unajua, nilikuwa naangalia ukoo wa Yesu, wale ambao mliwahi kusikia nikiongelea hili, nimeangalia ukoo wa Yesu ni wachafu wote. Yesu alikozaliwa sijaona mzuri hata huyu, ni wachafu wa kutupa, kuanzia babu mwanzisha ukoo. Wana mauchafu ambayo wangekuwepo leo hata ubawabu tusingewapa. Nakupa mfano, Mzee Yuda ndiye mwanzilishi wa ukoo. Yaani mpaka Mzee Yakobo, namfikiria Mzee Yakobo, hivi ulifikiri ukimpa Yuda cheo ndio umepata? Mbona naye ni matatizo. Mzaliwa wa kwanza kwenye huu ukoo alikuwa ni Reuben. Si mnakumbuka eh? Akaja kutembea na mama yake mdogo. Mzee aliposikia akasema, kuanzia leo cheo cha uzaliwa wa kwanza nimefanya nini? Nimekufuta. Nimempa nani? Yuda. Hata kwenye Ufunuo anatajwa kuwa wa kwanza. Nikadhani Yuda ni mzuri. Yuda akatoka hapo akaja kutembea na mkamwanae. Nani mwenye nafuu? Kaukoo tabu kabisa. Alafu imeenda, mna habari Yesu anatokea kwa Rahabu yule kahaba. Nenda endelea, angalia tu inavyokwenda. Yesu anatokea kwa Daudi aliyechukua wake za watu na kuua mume wa mwenyewe. Niliposema hivi mahali fulani wake za watu, mmoja akasema sasa naona unamsingizia jamaa watu, si alichukua mmoja. Nikamwambia wewe sikiliza, Biblia zama hizo ukiandika story ya mfalme kuna lugha huruhusiwi kutumia ili kupunguza ukali wa nini? Wa maneno. Yaani hata wewe ukakuta mzee wako wa kanisa amechemsha mahali, sio heshima kumtangaza. Yamalizeni kiutu uzima. Umenisikia vizuri hapo? Daudi alichukua wake wanaofahamika hao. Huyu tunamkumbuka huyu ambaye ndio Mungu alipiga kelele tu akasema umefanya hivi, hii lazima nikuadhibu. Lakini huyu jamaa kabla aliwahi kumchukua tena Abigaili. Nenda kasomeni, kuna taswira inatumika pale nzuri kabisa. Anamwambia yule mama, kwa kuwa umepata kibali machoni pangu. Sasa unataka iandikweje? Hey. Yaani tabu, nimejaribu kuwachunguza wote, nikasema nitapata mwenye nafuu kwenye huu ukoo. Juzi nilikuwa nasoma kuna kitu katika theolojia tunakiita extra biblical sources. Ni sources za ziada, vyanzo vya ziada ambavyo havipo kwenye Biblia na hatujaviingiza humu, lakini bado vinanukuliwa na baadhi ya wasomi. Nikaja kuona badiliko likaanza kuanzia kwenye kuzaliwa Mariamu. Nimechunguza Mariamu anavyozaliwa, historia, ametokea familia maskini, lakini ni binti ambaye kwa mila za Kiyahudi inaonekana alijiweka wakfu na alikuwa anashinda hekaluni wakati wa usichana wake. Alikuwa amedhamiria kwamba mimi maisha yangu ya ujana nimeyatoa kwa Mungu. Ndipo angalau kidogo badiliko tunaanza kuliona. Tunaona badiliko tena kwa Yusufu. Anatajwa kwamba Yusufu alikuwa ni mtu wa haki, lakini huko nyuma tabu tupo kabisa. Sasa maana yake ni nini? Sikiliza. Tulipotokea kwa Adamu tu tulirithi hali ya dhambi. Nataka sentensi zangu uzichukulie kwa umakini, siongei kwa kubahatisha, kila sentensi ina maana. Sijasema tulirithi dhambi, Hapana. Tumerithi hali. Hali ni tofauti na kitendo. Kuna tofauti ya ulevi na kilevi. Tunaanza kuelewana? Kilevi ni kitu, ulevi ni hali. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo sisi wote ambao tumekaa hapa, ambao asili yetu ni Adamu, wote hapa tuna asili ya dhambi, tuna hali ya dhambi. Hiyo kwa sababu iko ndani ya damu ndiyo inatufanya tutende yasiyofaa. Tunachekana tu hapa, huyu anamcheka mwenzake, yeye anasema fulani yuko hivi, si ndio hivyo kwenye makanisa tunasemana hivyo eh? Fulani yuko hivi, lakini yuko hivi. Ni sawa na watu ambao wako hospitalini, mwingine hana mkono, mwingine hana mguu, mwingine hana sikio, mwingine kiuno hana, mwingine macho yote hana. Alafu unaona wanachekana. Yaani ni kwamba sisi wote hapa tulipo hapa sasa hivi hapa, unakuwa imara kwenye kitu fulani, unakuwa dhaifu kwenye kitu cha pili. Na niwaambieni, kama Yesu asingelikuja akaishi maisha aliyoishi, akafa akafufuka, hata Adamu haingii mbinguni. Yaani dunia yote alikuwa anaangaliwa Yesu. Ndio maana akiwa Getsemani wakati ule, akiwa anaomba mpaka mishipa ikapasuka ikaanza kutoa damu, mbingu ilinyamaza kimya, maana ilikuwa ndio kete ya mwisho ambayo kama ingefeli tu, dunia yote ingeangamia, hakuna angepona hata huyu. Ndio ujue Getsemani kulikuwa na nini saa ile. Sio rahisi kama tunavyosimulia na kuona kwenye movie. Malaika wote walinyamaza, maana hapo ilikuwa ndio kete ya mwisho kabisa. Yaani ikifeli hiyo, jamii ya dunia yote inakuwa mateka kwa shetani. Na ujue kwamba hali ingekuwaje. Ukitaka ujue hali ingekuwaje, angalia ajali zinavyotokea. Tuko sawa sawa eh? Watu wanavyokufa kwa kansa, HIV, Ebola. Hayo yote ndiyo raha ya ufalme wa shetani. Na hapo amezuiliwa kidogo. Je, angekuwa ndio bosi? Kwa hiyo akisema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Maana yake ni nini? Mama mjamzito ameshikilia hatima ya kitoto tumboni. Naeleweka au sieleweki hapo? Mama akiwa na mimba, akipanda kwenye basi, anachajiwa nauli mara mbili. Naongea na watu na binadamu au umeshikwa na butwa. Akipanda kwenye ndege anachajiwa mara mbili. Je, akisagwasagwa na mashine mtoto anapona au na yeye anasagwa pia? Aha. Sisi wote tuliingizwa ndani ya Kristo Yesu, wote kwa njia ya imani. Mimi unavyoona naongea namna hii hapa, usione huu mwili wangu kadhani ndio mimi. Hili ni jengo ambalo mimi ndipo ninaishi. Mimi mwenyewe niko ndani. Ndio maana maandiko yanasema mfanywe upya katika utu wa ndani. Mahali pengine anasema utu wetu wa nje unapochakaa, utu wetu wa ndani unafanywa upya kila siku. Kwa mimi halisi ni huyu aliyeko ndani ambaye haonekani kwa macho. Kwa hiyo huyu ambaye haonekani kwa macho ndiye aliyekuwa ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo kwa sababu niko ndani ya Kristo Yesu, ile mijeledi yote aliyokuwa anapigwa, mimi nimepigwa nikiwa ndani yake. Haleluya. Ukimwona anapelekwa mpaka msalabani, ni mimi nilikuwa ndani yake. Unapomwona anakufa, nilikufa ndani yake. Unapomwona anafufuka, nilifufuka nikiwa ndani yake.
Alivyoketi sasa hivi kule mbinguni, mimi nimeketi pamoja naye. Haleluya. Ni ngumu kuimeza maana ulizoea vingine. Ila leo sikia, Biblia inasema tumeketi pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Ndio sababu unapompokea Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Yesu anaongea kwa mkogo. Anasema ajaye kwangu sitamtupa kamwe. Hakuna kinachoweza kukupokonya katika mikono yake. Haleluya. Unajua kuna mtu ananitazama anasema, je, kama nikiiba, tuko sawa sawa eh? Je, hilo linaweza likanipeleka mbali na Kristo? Fungua macho yote unisikilize na akili yako ikae vizuri. Wachungaji wanaogopa kusema hiki ninachokwenda kusema kwa sababu wanasema hivi, ukiwaambia hivyo wataendelea kutenda. Lakini wanasema nifiche ukweli kwa sababu ya hofu eh? Sikia maandiko yanavyosema. Ni nini kitakachotutenga na upendo wa Kristo? Akaanza kutaja, je ni upanga, je ni hiki, vikatajwa vyote. Anasema hakuna kitakachotutenga. Unasema, je mchungaji, nikiwa mlevi na kunywa pombe, niko baa, lakini Yesu namkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kule mbinguni wakinitazama wanasemaje? Hawakuiti mlevi, wanasema yule ni mtoto wa kifalme aliyepotea njia. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au hujaelewa. Unajua ilifikia kiwango hiki ninachokifundisha hapa, ukisikia wazungu wanasema good news ni hii. Yaani walisikia utamu wake mpaka sema tuiteje, wanasema this is good news. Ndio nitakuja hoja sasa, wanasema kwa nini basi mnasema watu wasinywe pombe, watu wasizini, watu wasiibe? Mbona mnasema hivyo kama basi hicho kitu hakitikisi uhusiano wangu? Nitakwambia ukae vizuri, usije ukadandia bodaboda kwa mbele. Lakini nataka uelewe mpaka dakika hii, kuna watu hivi tunavyoongea wako baa, sisi tumewaita walevi, mbinguni wameitwa watoto wa kifalme. Nina message nzito sana ipo kwenye simu yangu hapa, nzito, ukisoma unaweza ukatoa machozi. Nimetumiwa na Bamedi, anasikiliza vipindi vyetu hivi akiwa baa. Sijui unanielewa. Ametuma message ndefu, mimi mwenyewe nilisoma nikafika katikati nikaacha kwanza kwa sababu nilikuwa nasikia machozi yanatoka. Anasema niko huku nafanya vitu vya ajabu, lakini moyo unauma. Nikwambie leo, huwezi kuumia ukitenda dhambi kama huna Roho Mtakatifu ndani yako. Hiyo karama ya maumivu haitokani na akili zetu. Kumbe kuna mtu yuko baa anajiuza, lakini Roho wa Mungu bado yuko ndani yake. Haleluya, haleluya. Sasa sikia, kuna vitu nataka uvielewe. Kristo ndani yangu na mimi ndani ya Kristo ni vitu viwili tofauti. Mimi ndani ya Kristo inanipatia wokovu, ninaokolewa, tumeokolewa kwa neema. Alafu Kristo ndani yangu inanipatia utakaso, yaani ushindi dhidi ya matendo yasiyofaa. Tunaanza kuelewana sasa. Haya, mimi ndani ya Kristo inanipa wokovu, naokolewa bure, silipi ada tena. Tuko sawa sawa? Maana amefanya nini? Ameshalipa tayari. Lakini Kristo ndani yangu inanipa utakaso, yani ninasafishwa dhidi ya matendo machafu ambayo yako ndani ya mwili wangu. Yesu akiwa ndani yangu ananiongoza kutenda kinachotakiwa, kwa sababu kwa asili siwezi.
Ni mpaka yeye aingie ndani yangu. Hapo tunaanza kuelewana sasa. Ndio sababu unaweza kukuta mtu alikuwa ni mlevi, anapompokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, siku hadi siku tabia za kilevi zinapotea. Hakuna dawa aliyokula, ila ni Kristo ndani yake ndiye anamuingiza kwenye zoezi la kuufanya mwili wake usipokee pombe tena. Yeye mwenyewe hawezi, ila Kristo aliyeko ndani yake ndiye anamuwezesha kufanya inavyotakiwa. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo kama kuna tendo jema ambalo umelitenda, sio wewe, ni yeye ndani yako. Haleluya. Kwa sababu wewe kwa asili huwezi. Yaani mimi kwa asili akinipiga mtu natamani kumpiga pia. Hiyo ndio asili yangu. Mimi kwa asili sitakiwi kutoa kama alivyokuwa anasema madamu hapa. Hiyo ndio asili yetu, ndivyo tulivyozaliwa hivyo. Tumezaliwa na ubinafsi. Lakini ukijiona umetoa, ujue ni Kristo ndani yako. Haleluya. Haleluya. Sasa sikia, iko hivi. Hapa niko na watu wa kanda ya Ziwa, wanaweza wakaelewa hili zaidi kuliko watu wengine wote. Mtu anapozama kwenye maji, anajaribu kuogelea lakini bado anazama. Kwa kawaida ukijaribu kwenda kumuokoa akiwa kwenye ile hali, mnaweza mkazama wawili. Kwa lazima umwache achoke. Akichoka sasa unashika tu, hata kama ni kashati tu hivi, hata kapande tu, unavuta kabisa. Tuko sawa sawa? Mzee wangu, si ndio inakuwaga hivyo kule bwana? Sasa sikiliza. Kwa nini baadhi yetu tunashindwa kuacha matendo ambayo yanatukera? Sababu ya kwanza, hatujajua kwamba tayari tumeokolewa pamoja na hiyo hali tulionayo. Ukiamini ya kwamba umeokolewa pamoja na shida ulizonazo, cha kwanza ukielewa hiyo, ujasiri unaanza kuwepo. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kwamba tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake anatutendea. Anza kuwa na ujasiri, amini umeokolewa kwanza. Jambo la pili, wakati Mungu yuko bize kutusaidia sisi kuacha tabia mbaya, na sisi pia tunajaribu kwa nguvu zetu kuacha tabia mbaya. Tunaelewana hapo sasa? Kwa hiyo kuna jitihada ngapi? Mbili. Kuna ya Mungu, kuna ya nani? Na siku zote huwezi kumwokoa mtu kwenye maji anayetapatapa, mtazama wote. Kwa hiyo Mungu anasubiria mpaka utakaposema yamenishinda. Hapa naongea na vijana kidogo, watu wazima hapa fungeni masikio yenu. Hapa naongea na vijana kidogo. Kuna matendo ambayo vijana wanafanya na wameshindwa kuyaacha. Wamekuwa addicted kuangalia pornography, masturbation, mpira uliopitiliza, pombe. Kwa unakuta kijana nakwambia, mchungaji, nimejaribu kila namna kuacha pornography lakini najikuta bado narudi kuangalia pale pale. Huwa nawaambia usijitahidi. Na sera ilivyo iko hivi, kila ukijitahidi ndipo unatenda. Kamuulizeni Paulo, atasema, atakwambia kwenye Warumi sura ya 7, anasema hivi, kila ninapojaribu kutenda jema najikuta nimetenda nini? Baya. Mpaka siku utakaposema sasa Mungu nimekwama, hapo ndipo atakuja kukushika akutoe. Haleluya. Tunapomtoa mtu kwenye maji ambaye alikuwa amezama, akitoka hapa nje na hajijui na amekunywa maji, tutakushangaa sana muokoaji ukianza kumletea koti kwanza. Tuko sawa sawa? Muokoaji mzuri cha kwanza anachofanya ni kumtapisha maji. Kwenye wokovu, baada ya kuokolewa, Mungu anajua hatua kwa hatua akuachishe kipi Kifuate kipi? Shida sisi ndio tunataka atuachishe kitu fulani tunachotaka sisi. Yaani mgonjwa mwenyewe ameshiba maji anasema naomba kote. Wewe. Sasa tunamtapisha mtu maji aliyeko majini au ambaye tumemleta nchi kavu? Kwa hiyo unaokolewa kwanza, unapata haki ya kuingia mbinguni kwanza, ndipo uanze kufundishwa tabia za mbinguni. Haleluya. Sasa sikia, sisi wote hapa tumepitia kwa walimu, tumefundishwa na walimu. Na juzi nilisema kama kuna kazi ambayo ni wito ni ualimu, sio ajira. Piga picha wakati uko darasa la kwanza. Achana na hii nasari, maana kwa sasa hivi wanaanzia nasari. Tuongeza kwetu. Tulikuwa tunaanza darasa la sawa sawa. Ulipokuwa unaanza darasa la kwanza, ulianza kutumia wino au penseli? Ha? Ah. Kumbe na mimi ni wa kisasa kidogo eh. Tena nimekumbuka hata mimi nilianza kuchora kwenye vipande vya ubao na chaki. Wengine hapo chini. Ukitoka hapo unakuja kutumia penseli au tuseme kibao. Baada ya kibao unakuja penseli. Baada ya penseli unakuja wino sasa. Biki, Simba. Hata wajui ile kalamu ya Simba ya zamani. Sasa iko hivi. Kwenye maisha ya kiroho, unapookolewa, Mungu anajua matakataka yako yote. Na unapokuja kanisani, Mungu anajua kabisa ya kwamba kuna vitu umeshinda na kuna vingine bado unapambana navyo. Anajua kabisa kabisa. Ila cha ajabu Mungu wetu jinsi alivyo, anakutazama kwa matumaini kama mwalimu wa darasa la kwanza anavyokuangalia kwa matumaini. Ndio maana hachoki kurudia kukuelekeza. Ulikuwa unajua kuandika A vizuri wewe? Mwalimu alikufukuza? Sasa kama tu mwalimu wa kidunia ana upendo kwa mwanafunzi wake kiasi kwamba hamfukuzi, habari gani juu ya Mungu aliye mbinguni? Unasema mchungaji unamaanisha nini? Namaanisha hivi, kuna matendo mabaya ambayo bado unayatenda, lakini Mungu akiulizwa anasema bado ninamshika mkono wake nimfundishe kuandika A, hajaweza. Haleluya. Anakufundisha. Sasa iko hivi, mahali dhambi ilipo kuna kuharibiwa. Hiyo tunaelewana hapo eh? Tunaelewana hapo eh? Ndio kweli ulivyo. Sasa ili tusiharibiwe, tuendelee kukaa katika shule tunayofundishwa kila siku, ilibidi Yesu aishike sheria bila kuvunja hata hii, alafu haki yake nipewe mimi. Kwa kila saa shetani akija akijaribu kuniharibu, anakuta bodyguard malaika yupo. Akisema hey, usimguse huyu. Anasema ni halali yetu maana ana dhambi huyu. Anasema sio halali yako, maana Kristo Yesu alishika sheria yote kwa niaba yake. Haleluya. Biblia inamuita shetani ni mshitaki wa ndugu zetu, anayewashitaki mchana na kwa lugha nyingine, hakuna siku hata moja shetani anakusema vizuri. Kila siku akiulizwa anasema hey, huyo hafai kabisa. Lakini ngoja nikupe habari njema, hakuna siku hata moja Yesu anakusema vibaya. Haipo hata moja. Kila siku Yesu akiuliza habari zako anasema mwanangu mpendwa huyu. Lakini anakunywa pombe anasema niko bize kumsaidia. Lakini anavuta sigara anasema niko bize kumsaidia. Baba, uache mwaka huu tena. Kuna maneno haya ambayo Ellen White ameyataja na mimi amenigusa sana. Yasikilize vizuri. Sikiliza. Kaa mkao kusikiliza. Yeye anayejaribu kuifikia mbingu kwa matendo yake mwenyewe Katika kushika sheria anajaribu jambo lisilowezekana.